Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka, mingine ilikuwa ni mawazo ya watu wanajaribu kugesi hapa, labda itakuwa hivi, haikuhifadhiwa kwa namna hii. Ila sasa tumefika mahali Mungu anaona anyway, maadamu wananipenda hao, waache waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo, wananipenda, hamna neno. Lakini kuna changamoto nyingi Biblia imepitia. Kwa hiyo mimi nawafundisha mambo ambayo ni sensible. Maana sasa maneno haya tunayoyaandika sisi sasa hivi ndio tunayahifadhi vizuri hata kwenye njia ya internet. Haya yanakaa miaka mingi. Hata picha ukiishaiweka kwenye internet haifutiki tena. Lakini hii ya makaratasi ya kuandika kwenye vibao, sijui mara imeandikwa Musa mwenyewe amri 10 kaandika kwenye vibao. Vile vibao vile. Hivi unaamini kwamba Wayahudi wanaona kwamba sisi tunaomwabudu Yesu tunaabudu sanamu? Mnajua hilo? Nyinyi mnajua hilo? Tena wanakusomea mstari kwamba maandiko yao ya zamani ya Musa wanasema, yanasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usiabudu kitu chochote cha mfano wa duniani wala mfano wa mbinguni. Sasa unakuja huyu Yesu amezaliwa hapa Nazareth, hapa nyinyi mnakuja kumwabudu, mnasema oh, Mungu sijui nini nini. Hawakubaliani na hicho kitu. Sasa nyinyi mtabishana nao mpaka kesho. Matokeo mfike mahali tu mkubaliane, kutokukubaliana mambo yaende, kwamba mambo mengine Mungu ataamua. Sisi sasa hivi tuendelee na mambo yetu, tusivunje uhusiano wetu hapa kwa sababu ya mambo ambayo hatuyajui. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wana akili ya kuweza kunielewa ninachoongea? Kabisa. Kwa hiyo mambo mengine yasitufarakanishe. Mtu anasoma mstari ambao umekuwa modified 10 times alafu ukapoteza maana, baadaye anakosana na ndugu yake kwa ajili ya mstari ambao umerekebishwa na kurekebishwa mpaka ukapoteza maana, lakini anakosana tu na mtu. Hebu tuangalie mambo yaliyo ya msingi.
Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Mimi naitwa Bernard Moses Mwaipopo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hii ni sehemu ya pili ambayo ni mwendelezo wa video niliyotoa kwa ajili ya kumjibu mtu anayejiita nabii mkuu ambaye ni maarufu kwa jina la Jodevi, nabii mkuu Jodevi. Hii ni sehemu ambayo ni ya pili ambayo ni mwendelezo wake. Najua kuna watu ambao wamebarikiwa kipawa cha kutukana kwa sababu Mungu kama nilivyokuambia hajaumba watu wote kwenda mbinguni. Kuna ambao wako special kwa ajili ya kwenda motoni. Na ili uweze kulitambua hilo ni kwamba ifike kipindi ambacho wewe upo kwenye imani ambayo sometimes inakupa changamoto. Kama kuna watu ambao sometimes imani yao inawapa changamoto, wanatamani watoke, jitambue ya kuwa kwamba upo katika imani ambayo ni potovu na isitoshe hujaitwa kwenda mbinguni, hujakusudiwa kwenda mbinguni. Haijalishi upo katika imani gani, especially nazungumzia wale ambao ni Makristo wa uongo. Kuna watu ambao wanajiita Wakristo hawajui imani kabisa, na ukiwafundisha wanakuwa ni wa kwanza kuwa wabishi na hawataki kusoma. Mimi siku zote ninapofundisha masomo yangu nataka nisome na wewe. Lengo langu ni kurejesha wewe ambaye ni mbishi kwenye Biblia hii, tusome alafu tudiscuss mimi na wewe kile kilichoandikwa. Unataka nikuletee mawazo yangu nikwambie kwamba mwaka unaokuja utasafiri kwenda Marekani, mwaka unaokuja utapata pesa, mwaka unaokuja utanunua ndege. Ndicho unachokitaka. Wengi nimeona ndicho mnachokitaka, kwa sababu mnawatetea wachungaji ambao wanawatabiria habari za kufanikiwa.
Kwa hiyo sishtuki na nyinyi, nimeona comment nyingi sana. Achana na Waislamu kwa sababu nina siku maalumu kwa ajili ya Waislamu. Sitawajibu kwa video hii leo. Kuna pointi kadhaa ambazo nimezinoti kumjibu huyu anayejiita nabii mkuu, pointi zake na maswali yake ambayo anatoa kama challenge kanisani kwake, na watu wanasherehekea wakipiga makofi. Nadhani umesikiliza video, nataka nikujibu kwa kile alichokiongea. Kuna vitu ambavyo nimenoti hapa ili nisiweze kusahau. Kuna sehemu anasema kwamba Biblia imepitia changamoto nyingi sana. Ukionyeshwa mistari yake original unaona tumeingizwa kabisa chaka. Mingine ilikuwa ni mawazo ya watu. Anasema hivyo. Anasema kwamba ukionyeshwa mistari ya Biblia original mwenyewe utakubali na kukiri kwamba tumeingizwa chaka. Sasa mimi swali langu, ama wewe unayesikiliza na ulitazama hiyo video, kwa mtu mwenye akili anaposema kwamba vitu vingine sisi tunakaa kimya kwa sababu tukizungumza unaweza kumpoteza mtu kwenye imani yake, alafu wewe ukastiki kwenye imani yako. Swali la msingi, kama wewe una akili, mimi nataka nikusaidie wewe kwa sababu hivi vitu najua ni uongo. Je, uliwahi kusikia hao watu wanaosema kwamba Biblia ilibadilishwa na mistari hii tunayosoma sasa hivi ni feki, original ukiletewa utashangaa? Uliwahi kuwasikia hao watu wanakuletea mistari ambayo ni original wakaisoma hadharani? Swali la kwanza. Najua kuna watu wengi ambao ni wapumbavu, lakini sio wote. Najua mpaka wewe unanitazama unatamani kusikia ninachokizungumza. Wewe sio mpumbavu. Kama unaniona mimi ni muongo na nimechanganyikiwa kwa sababu nimesoma SMS za watu wengi wanaosema kwamba mimi nimechanganyikiwa ni muongo, nakubali. Mimi sitaki kuwaambia kwamba mimi ni mkweli na haitowafaidia chochote, lakini nataka ninachokisema, nendeni mkafanye utafiti wa kina ili muweze kunichungulia kuona kwamba naongea ushenzi ama nipo katika kuzungumza kitu kinacholeta mantiki na kukupa wewe attention usiibiwe. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu hawana ushahidi, bali wanasimama kuiponda Biblia. Wanaliponda neno la Mungu wakisema kwamba limechakachuliwa, limebadilishwa bila kuleta original. Sasa kati ya hawa watu na sisi machizi ni nani? Manake huwezi kusema kwamba hii ramani ya Tanzania ni feki ama sio ramani halisi bila kuleta ramani ambayo ni sahihi na halisi. Huwezi kusema kwamba katiba hii ambayo ninayosema sasa hivi sio ya Tanzania bila kuleta katiba ambayo ni ya Tanzania. Ndugu zanguni, tumieni akili zenu ambazo mmejaliwa na Mungu. Tumieni akili zenu. Kuna mahali anasema kwamba uhifadhi wa Biblia, Biblia imepitia changamoto nyingi na uhifadhi wake ulikuwa mbovu wa kuandika kwenye vibao, kwenye mawe. Kwa maana hiyo, walivyokuwa wakiandika kwenye vibao, kwenye mawe, hivyo vitu vilikuwa vinafutikana, alafu wakawa wanachukua kugesi kwamba hichi kinazungumzia nini, hichi kinataka kumaanisha kitu gani, kwa mujibu wake yeye. Sasa nataka niseme, anasema uhifadhi wa sasa ndio bora kwa sababu unaweza ukaweka kitu kwenye intaneti alafu hicho kitu kikakaa kwa maelfu ya miaka na kikawa kiko safe. Naanza na kile ambacho yeye anakikubali. Kitu ambacho anachokikubali anaamini kwamba internet iko safe. Nataka nikwambie internet haiko safe. Ninavyoongea mimi hapa, internet ina uwezo wa kunimodify mimi na kuniweka uchi na watu wakaamini kwamba mimi ndiyo mtu niliyekaa uchi. Wanaweza kummodify na kumweka mtandaoni, kumpatia maumbile kulingana na mwili wake jinsi ulivyo, wakamuweka uchi, Na watu wakaamini kwamba huyu ni Jodevi amekaa uchi. Ni mtandao. Kwa hiyo mtandao una uwezo wa kumodify kitu chochote kwa sababu kuna option ya modification. Sasa yeye anasema kwamba mtandao wa sasa ndiyo bora kwa sababu unaweza kuhifadhi vitu ambavyo ni muhimu na vikakaa kwa muda alafu vikawa hivyo hivyo. Unaona kama wazungu wamekuteka akili yako. Wewe umesema kwamba wamishonari ndio wameileta hii Biblia ambayo imekuwa modified 10 times. Kati ya wewe na mishonari, nani ambaye hana akili? Kwa sababu mimi ninachokiamini ni kwamba Mungu alimtumia mishonari bila kujua kuileta Biblia huku ama kuleta neno huku, ikiwa yeye mwenyewe hajui anachokibeba. Ni sawasawa na wewe unapewa barua uipeleke Mbeya, lakini sasa hujui kilichoandikwa kwenye hiyo barua. Kumbe labda kilichoandikwa ni kwamba ukifika Mbeya tu wakukamate wakuchinje. Ndicho kilichotokea kwa mmishonari. Uliwahi kumwona mmishonari anafundisha injili ambayo ipo kwenye Biblia kama yeye ndo aliimodify? Kwa nini asiifundishe ili awahimize watu waamini kile ambacho alichokiandika yeye kwamba ni sahihi? Use your brain to think very far. Usiwe mtu unajifanya kuwa ni nabii, unajifanya kuwa ni msomi, alafu ndani ya akili yako hamna kitu. Mimi naonekana ni mjinga kwa sababu nastiki kwenye Biblia, nastiki kwenye maandiko matakatifu, na mpaka unaona mimi nakuja kukuzungumzia, naiongelea hii habari ya Biblia. Manake ni kwamba mimi sijafanya uchunguzi. Of course mimi sijasoma. Ila inawezekana vipi mpaka nikafika mahali kwamba naweza kuizungumzia imani yangu kiufasaha kama sio Mungu wa kweli? Mimi sijasoma, sijafika level yoyote ambayo unaijua wewe. Lakini inakuwa kwa vipi mimi nafikia mpaka kiwango hichi cha kuelezea imani yangu kwa ufasaha? Wewe utasema sielezei kwa ufasaha kwa sababu wewe imani yako wenyewe huwezi kuielezea, lakini mimi kwa mujibu wa imani yangu na vile ambavyo Mungu alivyoniita, alikonitoa, naielezea imani yangu kiufasaha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine ambacho nataka nijibu, nilinotice hapa ili nisiweze kupoteza maana ya kile alichokizungumza. Anasema kwamba Wayahudi wanaamini ya kuwa sisi tunaomwabudu Yesu tunaabudu sanamu. Wayahudi wanaamini hivyo kwa mujibu wake yeye. Ni kweli. Ni kweli kwa segment gani? Inawezekana yeye mwenyewe ni Myahudi, kwa sababu waamini ya kuwa Yesu ndiye Mwokozi, Yesu ni Mungu, Yesu ni muweza wa yote. Nakubaliana na yeye kwa sababu mimi nilivyomchungulia nikamwangalia kwenye runinga, nikamwangalia kwenye kioo, nikamwangalia kwa knowledge yangu, naona kwamba yeye ni Myahudi pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulingana na nachokizungumza anaashiria kwamba Yesu hana kazi. Mara ngapi nimekuwa nikiona kwenye video zake watu wanamwabudu yeye badala ya kumwabudu Mungu. Watu wanamtukuza yeye badala ya kumtukuza Mungu. So huyu ni nani? Ni shetani ama sio shetani? Kama wewe ni mfuasi wake, hebu endelea kumfuata huyu jamaa, kwa sababu mimi sina cha kukusaidia wewe, kwa sababu umeitwa kuamini kile ambacho jamaa anakisema ili upotee. Ikumbukwe katika habari ya Sodoma na Gomora. Kwa kuwa watu hawakumsikiliza Mungu, hawakulisikiliza neno la Mungu, Mungu aliwaacha wale watu waendelee kufanya maovu yao, akawasukuma waendelee kufanya maovu yao vizuri ili awaangamize. Kwa na wewe kama umeitwa kusikiliza kitu cha huyu jamaa ili uangamizwe, is up to you. Mimi siwezi kukuokoa kwa sababu sina mamlaka ya kuokoa. Mwenye mamlaka ya kuokoa ni Yesu Kristo peke yake. Kuna sababu maalum ya Wayahudi kutokuamini kile ambacho sisi Wakristo tunaamini. Sababu maalum ipo. Lakini sasa huyu mtu anatoa hichi kitu kama challenge kwa sababu ana muda wa kuelewa habari za kimungu. Na hii ni ishara tosha kuwa kwamba yeye hazungumzi habari ya Mungu.
Kwa sababu maandiko yanasema kwamba yeyote ambaye ni mtumishi wa Mungu huyanena maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uelewe hili, katika kitabu kile ni cha Marko sura ya 13 mstari wa 10. Na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote, alafu baadaye injili itarudi Israeli. Na huko sasa itakaporudi ndipo sasa Israeli watahubiriwa upya, watapata kuiamini ili wapate kuokolewa wote. Biblia inasema Israeli wataokolewa wote kwa uokovu wa milele. Kwa maana hiyo lazima unabii huu utimie, lazima maneno haya yatimie. Sasa kama uelewi Biblia jinsi inavyosema, utasema kwamba inakuwaje sisi tunaamini na kumtukuza, kumwabudu Yesu ikiwa Israeli wenyewe hawamwamini? Utasema hivyo, lakini sisi tunaelewa. Leo utakutana na Myahudi atamkataa Yesu kwa sababu Yesu mwenyewe hakukubalika na wao. Ndiyo maana Israeli ama hao Wayahudi waliamini na kuelewa kwamba Yesu alikuwa anajishuhudia mwenyewe. Alikuwa anawarudisha mwanzo ambako Mungu mwenyewe anasema na iwe nuru, ikawa. Sasa walikuwa wakimtazama wanajiuliza maswali, inakuwaje yule aliyezungumza mwanzo katika vitabu vilivyotanguliwa, ikiwa ni vitabu vya Torati, ndo anatushuhudia na kusema kwamba ndo yeye, ikiwa huyu ni mwanadamu. Walikuwa wanaelewa zaidi yako wewe. Israeli wataokolewa, ila injili lazima ihubiriwe mataifa yote. Hata kama Israeli watakataa leo, wanakataa kwa sababu injili lazima mataifa yote wafikiwe na neno la Mungu. Alafu baadaye injili itarudi Israeli kwa ajili ya kuwaokoa wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hili nalizungumza, ngoja nikuthibitishie katika kitabu kile ni cha Warumi sura ya 11 mstari wake ni wa 26. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake. Kwa Israeli wote bila exception, wote wataokolewa. Wataokolewa muda gani? Ni muda ambao injili itarudi kwao na wote wataamini. Anasema kwamba ni lazima watu wakubaliane ili wasivunje uhusiano wao na watu. Kwa hiyo waamue tu kukubaliana kwa ajili ya mambo ya kiimani na maisha yaende. Huyo sio Mungu. Kama laiti ingekuwa ni hivyo, hata nabii Eliya angekubaliana na manabii wa uongo. Eliya alikataa kukubaliana na maelfu ya manabii wa uongo, manabii wa Baali. Alikataa, akajitenga yeye katika muda ule. Dunia nzima ilikuwa imechafukwa na manabii wa uongo, bali yeye ndo akabaki kuwa nabii peke yake ambaye ni wa Mungu, yupo upande wa peke yake. Kwa nini hakukubaliana nao? Na ni kweli Mungu akadhihirika, akafanya utofauti. Mungu akatenga maji na mafuta. Kwa nini tukubaliane? Kwa sababu eti ya kutengeneza uhusiano. Katika habari ya Mungu huwezi kufanya jambo kwa ajili ya kumridhisha mtu mwingine. Huu ni uongo, watu mtaenda kuzimu kwa sababu ya haya mambo. Ndio maana tunakuona unafanya makubaliano na watu mbalimbali wenye imani tofauti, kwa sababu ukianza kusikiliza hii imani ambayo wewe unaichambua na kuwaambia waumini wako, upo tofauti na Ukristo. Ukristo haupo hivyo, sio ulele mama, sio kufanya kile unachotaka wewe, bali ni kufanya kile ambacho Kristo anataka tufanye. That is the point. Kuna sehemu nyingine anasema kwamba watu wanaamini mistari iliyokuwa modified 10 times, alafu akakosana na ndugu yake kwa sababu ya hiyo mistari. Mtu anaamua kukosana na ndugu yake kwa sababu ya hiyo mistari. Acha nikuambie, Sio Yesu ndo alisema kwamba alikuja kuleta upanga ili mtu na ndugu yake wafitiniane? Katika Mathayo 10:34 Yesu anasema nini? Au ndio kwa sababu huiamini Biblia ndio maana unataka kuwaaminisha watu wawaze vile unavyowaza wewe, wakubaliane na mawazo yako? Mambo hayaendi hivyo. Maandiko yanasema hivi, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwewe na mkwewe mtu. Huyo ni Yesu. Sasa wewe unawaambia watu ya kwamba eti wakubaliane tu kile ambacho unachokisema wewe, wakubaliane kwa ajili ya kuepusha magomvi. Imani inapambaniwa, ujui kwamba upambane katika kile unachokiamini ndicho hicho hicho ushike. Sio kwamba eti mtu atakuletea imani ya hovyo ya kuoa watoto wa miaka 6 utakubaliana naye. No, haiendi hivyo. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo, wacha niishie hapa, alafu kesho tunakuja na somo lingine ambalo ni very special kwa ajili ya wote ambao walioitwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen.